Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Rehema Jonas, nimetoka Kiabakari. Nimepata mateso muda mrefu tangu 2019 nilikuwaga na ugonjwa wa ini. Nimetembea kwa waganga sana, tumbo kila mwaka mimi ni mimba, ujauzito hauishi. Lakini kakaangu yuko Tarime akaniita, dada njoo, kuna mganga yuko hapa, yuko Buhemba. Nilipokuja kwa mganga, nilifika Ijumaa tano, Alhamisi nikaenda kwa mganga. Nilipoenda kwa mganga, ugonjwa unaoumwa ni tofauti na dawa nalopewa. Nilipopewa lile dawa, nikaambiwa kunywa dawa ya kuharisha. Nikanywa lile dawa, niliharisha, nikatoka pale na hali mbaya. Nikaambiwa kesho pumzika, nikapumzika. Ijumaa mosi nikarudi. Nilipoenda nikaambiwa nitakiwa unywe dawa ya kutapika. Nikatapika, nikatoka pale na hali mbaya. Nikaambiwa Jumapili pumzika. Ijumaa tatu nikaenda. Nilipoenda nikaambiwa natakiwa upigwe bomba. Nilipopigwa bomba, tumbo lilifika hapa. Nilitoka mule natambalia mikono, siwezi hata kutembea wala kusimama. Nikaenda nikaharisha. Nilipomaliza kuharisha nikamwambia kaka twende nyumbani. Tukaondoka kuja nyumbani. Ile kitendo cha kutoka pale kwa mganga nikapiga hatua hivi, nikasikia roho inanijia, mtafute Mungu alipo. Ndio nikamwambia kakangu hivi, mimi kuanzia leo msije kunipeleka kwa mganga yoyote, natafuta Mungu alipo. Nikienda kwa Mungu akishindwa, mniache nife. Ndio kesho yake ambayo ilikuwa Ijumaa nne, ndio nikafika kwa mchungaji Kichere. Nilipofika kwa mchungaji Kichere, kweli tumbo lilikuwa hapa hapo. Cha kushangaza, kila mwaka nabeba mimba na anazaa watoto wazima. Kila mwaka kuanzia 2019 nilipoanza kupata huo ujauzito ambao hauishi tumboni, nikabeba mimba 2020 nikazaa mtoto niliozaa wa kilo 4. Nikatoka hapo nikazaa tena mtoto mwingine, nikatoka nikazaa mtoto mwingine, watoto wanne kwenye huo ujauzito.
Sawa mama. Kwa hiyo tuambie sasa, ulipofika hapo ulikuwa na tumbo kubwa, si ndio?
Ndiyo.
Ulipofika ufufuo na urejesho, si ni sawa?
Sawa.
Kwa hiyo baada ya kukuombea tumbo bado lipo au limeisha?
Tumbo limeisha, hata sasa hivi lala kunuka. Nimepona, nimepona, nimepona.
Kwa hiyo umepona kabisa,
Nimepona kabisa.
umekuwa mzima.
Nimekuwa mzima kwa jina la Yesu.
Unawaambieje wenye matatizo kama hayo, wanaoteseka matumbo yamevimba, wanasema wana magonjwa ya ini,
Wamkimbilie Mungu, watapona.
watapona? Amen. Mungu akubariki sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe wapendwa.
Amen.
Na furaha kubwa kuwaona sana. Mimi ni mgeni mwenyeji.
Sawa.
Naitwa Mama Josephat Wambura na Mama Elisa yule pale.
Sawa. Sawa.
Mimi kwa kweli nilianza kuhangaika mwaka 2004.
Mwaka 2004.
2004.
Ulikuwa na subira na nini mama?
Nilikuwa nasumbuka, nilikokuwa kila kitu kilipotea, mimi nikawa kama kichaa. Yaani nikawa natamani kutembea hata sivai viatu.
Sawa.
Namshukuru huyu Mungu, nilisikia siku moja kuna kanisa hapo ukienda utapona.
Aha.
Kuna mtoto alinisumbua sana ambapo ni Elisa.
Yuko wapi Eliza?
Huyu hapa asimame.
Hebu Eliza njoo hapa.
Yaani nilipokimbilia huku mzaliwa mimi wa Tanzania kwetu Masanga.
Aha.
Niliolewa Kenya Ntimaro.
Aha.
Nilipoachika nikarudi kwetu, kakuta kwetu hamna mtu.
Sasa tueleze Eliza alikuwa anaumwa nini? Pata historia.
Elisa alikuwa anaumwa, alianza kuumwa mwaka 2021.
Alikuwa anaumwa nini?
Mimi hata sijui. Alikuwa anaenda akipimwa hakuna ugonjwa.
Alikuwa anaumwa wapi? Ah. Aha.
Lakini kila nikienda kibaruani naitwa Elisa ameanguka chini, Elisa amesimia, Elisa hajitambui.
Amzima. Aha. Ah.
Lakini siku moja nikasikia mwingine ambapo ni kijana namuona kule.
Kijana. Sawa.
Anahubiri kuna kanisa hapa, jamani msihangaike. Huyu mchungaji anaitwa nani? Kichere.
Aha.
Tukapeana namba za simu.
Aha.
Akatuongoza, akatuelekeza. Tulipofika mahali hapa tumemshikilia huyu wawili.
Aha. Ah.
Ilikuwa mita ya jioni.
Mhm.
Wakakupigia simu, ulipomfanyia maombi, wakamfanyia na maombi.
Aha.
Tangia siku hiyo, yani mimi nilisema huyu mtoto atapona yeye, atapona yeye.
Eh. Eh.
Akipona mimi nimemwachia kanisa. Yaani tangia siku hiyo huyu mtoto hamumuoni kanisani.
Tunamuona. Kwa hiyo amepona kabisa.
Yaani alipona mpaka leo hii, si huyu hapa mwenyewe hata aseme. Si ulipona Elisa?
Amina. Piga Bwana Yesu makofi. Asante mama, Mungu akubariki.
Nikamwambia kama kweli utatoka hapo ulipo kwa waganga, nimeenda kimeshindikana, nimezunguka kote kimeshindikana, heri imeniishia, kila kitu kimeisha.
Ndio. Eh. Eh.
Sasa nikasema huyu hapa ni kufa. Niliposikia habari nikamleta hapa. Tangia siku hiyo wananiambia kijana moja yule pale, huyu hapa ananiambia atapona, na yule mwingine walikuwa wawili, akiombewa tu atapona.
Eh. Yuko wapi huyo kijana? Asante Kristo. Eh. Eh. Aha. Na kweli wamepona.
Nikakubali, wananiambia hapa tu, wewe piga magoti ukiwa na imani. Na kweli alipona tangia siku hiyo, ni mzima.
Sawa.
Nikasema akipona mimi namwachia kanisa.
Na wewe je?
Na walikuwa wawili, mwingine Josephat Wambura yuko kule Kenya amerudi hapo, lakini naomba mumuombee arudi kwenye kanisa lake afanyie Mungu kazi, alikuwa anafanya kazi hapa.
Sawa. Amen.
Na huyo hapa mimi nilimtoa nikasema kama ukitoka hapo tumikia kanisa na hata milele.
Mungu. Asante. Amina. Mungu akubariki mama.
Amina, mbarikiwa sana.
Sasa wewe na wewe uko wapi?
Niko kuibana.
Mbona wewe hauji kanisani? Kwa hiyo umebaki kwa shetani, huyo ndio umempa Yesu. Wewe mbona hauji kanisani?
Ndio nimekuja leo.
Ndio umekuja leo sasa. Rasmi. Umekuja moja kwa moja leo.
Leo nimeamua kuja moja kwa moja.
Moja kwa moja.
Sirudi nyuma tena.
Na haya majabibu uvue. Hii. Haya. Haya, karibu mama, tuambie unaitwa nani?
Mimi naitwa Happiness, natokea Nyamwakanga huko.
Aha. Aha.
Kwa hiyo nilikuwa nasumbuliwa hapo uti wa mgongo, yaani nilikuwa nasumbuliwa mtumishi.
Sogeza maiki kwenye mdomo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwenye uti wa mgongo hapo palinitesa sana mwaka mzima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo nilikuwa nasikiliza redio siku moja nikasema, ngoja leo niende nikamwone mchungaji aniombee. Kwa hiyo nilipokanyaga hapa hivyo niombea, nisikia kitu kinapita hapa kama umeme.
Eh. Eh.
Achia dakika tu. Tangia hapo sijasikia tena, nimepona.
Eh. Umepona kabisa.
Pia ninaamini hata mwanangu niliyomleta mtamwombea atapona. Kweli ni imani.
Sasa mbona kanisani hauji?
Ninasali huko huko mchungaji. Nina sehemu pale nasali kwa mchungaji Isaya.
Wapi? Mchungaji Isaya. Sasa ungepeleka na binti yako amuombee Isaya.
Mchungaji Isaya. Kwa sababu tunasali lakini alimwombea, lakini bado hajafungua. Ila naamini hapa atapona kabisa, atafungua.
Ah, kwa hiyo mimi nikuombea unapona shukrani napeleka kwa Isaya.
Hamna.
Maana sioni shukrani hapa. Sijawahi kuona unaleta shukrani hapa. Eh?
Kwani nitaweka.
Kwa hiyo Kichere naomba ushukrani unapelekea Isaya.
Hamna mchungaji. Tangia niombea nilikuwa ni.
Haya. Haya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amina.
Kwa majina naitwa Debora, nimetokea Kenya, lakini kwa sasa naishi hapa Tarime. Namshukuru Mungu amenilinda na ameniongoza. Kuanzia 2023 nilienda kanisa la mafuta na maji. Kumbe pale nimeenda ndo nilikuwa nimewekewa mpaka Freemason. Nilichora huku alama na mchungaji.
Siwezi mtaja ila mnamjua. Bwana Yesu asifiwe. Nikaenda nikasumbuka huko Kenya, lakini huu mwaka nikarudi huku kwa dada yangu Mama Elia. Aliponileta hapa tu kuingia pale mlangoni, nilisikia kama ninachomwa miguu. Ikabidi nirudi kwa ile hali waga ananijua, akanishika akaniingiza. Nikaja huku nilikuwa najisikia niko na mimba. Sijisikii kula, ni kutapika tu. Lakini nikaja nikafika hapa kwa baba Pastor Kichere. Namshukuru kwa maombi yake. Hatumii mafuta lakini anatumia neno la Mungu. Nimepona, niko vizuri, namshukuru Mungu. Makanisa ya mafuta achana nayo, mpigilie Mungu.
Hebu ngoja kwanza. Hebu turudi nyuma kidogo. Hiyo mimba uliipataje? Uliipata kwa njia ya kawaida tu au ilikuwaje?
Siwezi jua kweli, lakini
Ulienda kwa mganga ukapewa dawa?
nilipewa dawa na mama mwingine nishike mimba. Lakini ile dawa nilivyokunywa, ile dawa ilikuwa mbaya. Ile dawa ni kama ya kukosanisha mtu. Yaani nimchukie yule mwanaume. Nilipokuja huku baba akaniombea. Nashukuru kwa maombi yake. Yaani sasa hivi niko
Ile mimba iliyeyuka au
ndio, lakini sijapima tena.
Ongeza makofi kwa Bwana Yesu. Na wakati umekuja hapo ulikuwa unasumbuliwa na shida gani nyingine?
Nilikuwa nasumbuliwa na mizimu ya kiukoo, muda mwingine naweza lala nione niko kwenye jeneza nikiitwa na maiti. Na zile maiti zinazoniita hadi sura naziona.
Kwa hiyo baada ya maombezi huoni tena hizo maiti zinakuita?
Yaani sizioni, naota vizuri, namshukuru Mungu.
Umepona kabisa.
Nimepona, namshukuru Mungu na nitaendelea kumtumikia.
Mpe Bwana Yesu makofi. Karibu mama, tuambie unaitwa nani?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa Tatu Joseph, natokea Masurura. Nilikuja hapa mchungaji, nikaletwa na mkungu mmoja, hata leo hajaja, bibi mmoja. Nilipokuja hapa nilikuta nilikuwa na uvimbe tumboni.
Ulikuwa na uvimbe tumboni.
Nikaja mchungaji akaniombea. Aliponiombea nilipona kabisa.
Kwa hiyo sasa hivi huna uvimbe.
Hata sikusikia, nilikuwa nainama hivi, nikiinuka nasikia hapa.
Uvimbe upo.
Lakini kwanza nilikuja mchungaji akaniombea. Mpaka sasa hivi sijawahi kusikia
Na umepona kabisa.
na nimepona tena. Siku nyingine nikarudi hapa Jumapili. Nikaja nikamwambia hivi, mchungaji, mkono wangu unakufa. Nilikuwa nasaga kwenye mashine nikapewa hela 1000. Yaani ulikuwa unakufa mkono mzima mpaka hapa tena nashindwa kushika kitu. Ndio mchungaji akaja akaniombea. Mpaka sasa hivi nafua, napika, naenda shambani.
Na mkono umepona kabisa.
Mkono umepona.
Amina. Unawaambieje wenye matatizo, wenye mauvimbe, unawaambiaje?
Waje kanisani.
Wafanyeje? Waje kwa hapa ufufuo na rejesho.
Amina.
Amen. Mungu apekue na kubariki sana. Ongeza makofi kwa Bwana Yesu. Ndugu mtazamaji, naitwa Apostle Mchungaji Joshua Kichere, nimeokoka na mpenda Yesu. Ni mwanzilishi wa huduma ya Pentecost Whole Life Church, na tumekuwa watu wanakuja na matatizo, wana shida mbalimbali, na wakifika hapa Mungu amekuwa akiwaponya kabisa, akiwafungua. Nataka tu nikwambie wewe ambao unateseka, una shida, una magonjwa, unasumbuliwa na uchawi, karibu ufike kwenye kanisa hili. Mungu atakuweka huru katika jina la Yesu. Amen.